Siku moja baada ya mkutano baina ya Rais William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula kufanyika Ikulu, muungano wa Azimio umeendelea kuukosoa kama uliojaa ufisadi.
The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral.
If indeed there is corruption in institutions of government, then yesterday was the proof that every Kenyan needed. Because if there is anything that looks like a bribe, it must be a bribe. How can you come out of negotiations with vehicles for yourself? That is the biggest bribe we have seen from the executive to the judiciary.
Odinga anadai kuwa mkutano huo hauna nguvu yoyote ya kisheria ya kuongeza bajeti ya mahakama, ambapo majaji 25 wa mahakama kuu na 11 wa mahakama ya rufaa wanakusudiwa kuajiriwa.
Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. It must be approved by parliament. Lakini kwa sababu bunge ni hanisi, yote yote itapitishwa katika bunge hii.
Sasa Odinga anadokeza kuwa huenda maandamano yatafanyika kushinikiza idara ya mahakama kuwa huru na isipendelee serikali.
Ambayo imebaki chini ya wananchi peke yao, na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa sawa kabisa. Sasa sisi tutaonyesha hii mwelekeo.
And we are saying kwa sasa Mkenya sisi wenyewe lazima tusimame kutetea mahakama zetu. We have given up on Martha Koome as a defender of the independence of the judiciary.
Wakizungumza katika eneo la Hola, kaunti ya Tana River, swala la gharama ya maisha halikusahaulika na walikashifu serikali kwa kuongeza Wakenya mzigo wa ushuru.
Hawa walikuwa hawana nia ya kuendeleza serikali, walikuwa wanaendeleza tu porojo tu ovyo ovyo. Oh, tutaangalia mahasla, angalia mahasla, wacheni na mambo ya dynasty. Hiyo lugha imeenda wapi sasa? Sio lugha imepotea sasa? Ilikuwa ni uongo mtupu tu.
Na mnajua manifesto ya ODM, manifesto ya baba ya Azimio, baba tayari alikuwa anasema watoto watasoma free kuanzia nursery mpaka university.
Uchumi wa manyumbani Tana River unashuka kwa kiwango cha asilimia 60. El Nino ya juzi inamaanisha imepanda zaidi. Utafiti inasema imepanda, imeathiri household economy by almost 62-65%.
Asilimia 32 za nyumba zinaharibika kwa sababu ya hali ya uchumi ulivyo sasa hivi. Watu wanateta ndani ya majumba kwa sababu ya hali ya uchumi ilivyo.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.